Jeshi la polisi mkoa wa Geita linamshikilia Bahati Mkingwa mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa Mwatulole, kwa tuhuma za kumjeruhi askari NCO namba G3705 Koplo Abel aliyejeruhiwa kwa panga katika mikono yake yote miwili akiwa anatekeleza majukumu yake ya ukamataji ya wanaowazuia na kuwashambulia maafisa wa serikali wa halmashauri wanaotekeleza majukumu yao ya kuwaondoa wamachinga. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe amesema maafisa hao walikuwa wakitekeleza majukumu yao ndipo walipovamiwa na kijana huyo mtaa wa Shirabela. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Geita limemruhusu kufanya mahojiano askari wake Koplo Abel aliyejeruhiwa wakati wa ukamataji, kwani kwenye mitandao ya kijamii taarifa zimekuwa zikipotoshwa kutoka kwenye uhalisia wenyewe wa tukio. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Geita limewataka wananchi wake wote wa mkoa wa Geita kuheshimu utawala wa sheria.
Lakini vile vile jeshi la polisi mkoa wa Geita tunamshikilia mtu aitwaye Bahati Mkingwa mwenye umri wa miaka 33. Huyu mfanyabiashara samaki na mkazi wa eneo la Mwatulole kwa tuhuma ya kumjeruhi askari polisi NCO namba G3705 Corporal Abel alijeruhiwa kwa panga katika mikono yake yote miwili akiwa anatekeleza majukumu yake ya kazi katika ukamataji wa watuhumiwa wanaozuia maafisa wa serikali, maafisa wa halmashauri ya mji wa Geita wanatekeleza majukumu yao ya kuwaondoa wananchi katika tukio lililotokea tarehe 1 mwezi wa 6 majira ya saa 1:30 jioni huko katika eneo la Mnarani Shirabela, kata ya Buharara, wilaya na mkoa wa Geita. Mtuhumiwa huyu pamoja na wenzake ambao bado wanatafutwa wanatuhumiwa kuwashambulia na kuwazuia maafisa wa serikali halmashauri ya mji wa Geita kufanya kazi yao kwa matukio tarehe 17 mwezi wa 5, 22 mwezi wa 5, 30 mwezi wa 5 na hii ya juzi. Katika matukio yote haya ya uhalifu, jumla ya watuhumiwa 17 wamefikishwa mahakamani, kati yao 8 wamefikishwa mahakamani tayari. Mtuhumiwa huyu Bahati Mkingwa baada ya kuwaona askari alichomoa panga na kuanza kuwashambulia askari, lakini pamoja na askari kuwashambuliwa na kujeruhiwa vibaya, walifanikiwa kumdhibiti pamoja na panga lake. Askari alianza katika hospitali ya wilaya ya Geita na siku moja, na sasa hivi anaendelea vizuri. Katika tukio hilo, eneo la tukio liko wazi. Ningeomba waandishi wa habari mwende mkalione eneo hilo. Askari yule alijeruhiwa vibaya sana, ametoka damu nyingi sana. Sasa tunashangaa sisi, kuna taarifa kwenye mtandao tunaona damu nyingi sana, damu. Damu hiyo ni askari wetu polisi, Corporal Abel. Yupo, na sisi tunawaruhusu, japo taratibu za polisi haziruhusu, tunawaruhusu mtafute huyo askari mkamhoji. Hali yake bado sio nzuri. Sasa kuna taarifa kwenye mtandao zinarusha inaonyesha damu, sijui ni damu ya nani sijui.